Inawezekana pengine Baraka Mpenja safari yake ya kufanya kazi na Azam TV kama mtangazaji wa mpira wa miguu Tanzania imefika mwisho kwa sababu ya hiki ambacho amekiandika kwenye peji yake ya Instagram. So hapa ameweka cover ambayo ina picha yake na imeandikwa kwamba mwamba narudi Umalila, hashtag nimejipata. Kwa wasiofahamu, Umalila ni kwao huko Mbeya ambako ndiko amezaliwa na kukulia pia. Sasa kwenye maelezo hapa chini ameandika, miaka takriban 10 tangu niajiriwe Azam TV, nimefanya kazi yangu kwa kujituma, nimejitahidi kupambana na kufikia hapa nilipo. Namshukuru Mungu kwa kila hatua niliyofikia. Nawashukuru wazazi wangu na familia yangu kwa sapoti kubwa wanayonipa. Naishukuru management ya Azam Media Limited kwa sapoti kubwa wanayonipa kwa miaka yote. Nawashukuru mashabiki na wadau wote wa soka kwa kuniunga mkono katika kazi yangu, hususan kutangaza mpira wa miguu. Ni wakati sasa wa mimi Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, narudi kwetu Umalila. Hashtag nimejipata. Soon nitazungumza na vyombo vya habari kuweka wazi kwa nini narudi Umalila. Hashtag nimejipata. Tayari watu zaidi ya 733 wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa kuandika. Wengine wanajiuliza kulikoni, unaondoka unaenda wapi? George Ambangile, mchambuzi wa michezo kutoka Wasafi, ameandika mwamba huyu hapa. Mwingine kaandika bro, unaenda wapi? Ina maana hautotangaza tena mechi, subiria tarehe 20 utangaze mechi ya kihistoria. Mwingine kaandika mwamba wa Umalila umejipata, ila sisi wa Tanzania hatujajipata bado, tunahitaji uendelee kutuhudumia. Mwingine kaandika usiseme tu unaacha kazi, fanya yote ila sauti yako iendelee kuwepo Azam, super commentator. Kwa ndio hivyo watu wanakuja kwenye sehemu ya comments hapo kuandika mambo kama hayo ambayo umeyasikia. So tutafahamu baada ya yeye mwenyewe kuzungumza na waandishi wa habari. Hajasema ni lini, lakini ameahidi kufanya press conference ambapo atazungumza na vyombo vya habari kwa nini anarudi Umalila, kwa nini pengine ameandika ujumbe kama huu wa kuagana na Azam TV. Unafahamu huyu jamani miongoni mwa watangazaji noma kabisa wa mpira wa miguu ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na ubora wa kazi yao hapa 255. Kwa hiyo kama itatokea ameacha kutangaza mpira anafanya mambo mengine, naamini kwa mashabiki wa soka waliozoea kuenjoy ushereheshaji wake ama utangazaji wake itakuwa ni huzuni kubwa sana kwao, au sio? Subiri tusikie hicho ambacho atakizungumza. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.